Maimuna sehemu ya 4. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu ya 4 ya simulizi hii na kwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutusimulia hadithi yake, maisha yake ambayo amewahi kuyapitia. Na je, ni nini ambacho kinafata baada ya kuchukuliwa na Asma? Atapewa kazi gani au atafanya nini? Je, ni kweli kachukuliwa kama mfanyakazi wa ndani ama kuna jukumu jingine ambalo Asma anataka kumpa Maimuna? Endelea katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Nikiwa usingizini nikasikia sauti kama watu wanaongea chini. Kina nani hawa? Na wameingiaje humu? Nikaamka na kuanza kwenda sasa kutizama huku nikinyata. Nilivyofika kwenye ngazi za kushukia, nikatizama sebuleni nikamwona dada yupo na wadada wengine wawili warembo wamevaa vimini na vicheni miguuni. Dada alikuwa anawamiminia waini katika glasi zao huku wanaongea. Nikataka kurudi chumbani, lakini nikasikia mmoja akasema, "We Asma, unaishije? Au huwa unanidanganya? Ina maana mmeo mpaka leo tangia upate mtoto wa pili jogoo hapandi mtungi na upo naye tu." Mwingine akasema, yani hapo ndio naposhangaa na mimi. Inakuwaje mtu alikuwa mzima ghafla tu jogoo hapandi mtungi? Asma, au unatudanganya? Mimi kusikia hivyo nilishangaa sana. Ina maana shemeji jogoo hapandi mtungi? Ndiyo maana mpole vile, kumbe shughuli hana. Asma akasema, jamani, nyie mnanijua na nyie ndio marafiki zangu, ma BFF zangu, nawezaje kuwadanganya? Mwenzenu ndoa yangu ndiyo iko hivyo. Nimehangaika kuongea naye nimtafutie dawa, hataki. Akasema atakuwa sawa. Nimetumia njia zote kumtega lakini hakuna kitu. Nimejaribu kumpikia chakula kinachomfanya awe na nguvu. Jamani, mihogo sijui madona na nini, anakula lakini hakuna kabisa mabadiliko. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Mwenzie mmoja akasema, dia, basi sasa kama ndiyo hivyo itabidi tuingilie kati, au wewe unasemaje? Asma akasema, nakusikiliza, kivipi sasa muingilie? Akasema, unaonaje tumtafutie msichana mzuri ambaye hakuna mwanaume atakayemkataa? Huyo msichana amtege shemu mpaka amkamate, ndiyo tupime kwamba tatizo ni wewe au ni nini. Yule rafiki yake mwingine akasema, na mimi niliwaza hivyo. Tena kuna kabinti fulani ka chuo, mimi nakajua ni kama kadogo kangu, tukapange basi. Asma akasema, hapana jamani, ujue mme wangu pamoja na yote ni tajiri sana, hivyo visichana vya chuo visije nizidi kete bure, nikaachika mimi. Ngoja nina mpango wangu, nilikuwa nasubiri wakati ufike, nadhani wakati ndio huu. Mpango wenu huo nitaufanyia kazi, lakini kwa msichana ninayemwamini na ninayemudu mimi mwenyewe, hivyo msiwe na shaka, hilo limeisha, maana kisichana nitakachompa hawezi pindua. Wenzio wakasema hapo sawa. Waliendelea kuongea, mara nikasikia sauti ya mtoto, nikaenda mbio kumcheki, huku nawaza, jamani, mambo gani yanaendelea humu ndani? Shemu mpole vile, kumbe maskini jogoo hapandi mtungi, na mkae ndio anampangia mpango wa kumtafutia mwanamke. Siku zilipita. Siku moja dada hakwenda dukani, tulisaidiana naye kazi, lakini alikuwa hana raha kabisa. Hapo kama tayari miezi 3 imepita tangu nije. Tulimaliza kazi, akapika yeye, akaandaa, tukakaa sasa kula. Nikaona nimuulize, maana tulikuwa tumezoeana, tunaongea sana na stori nyingi, hadi umbea tunapiga. Nikasema, dada, mbona kama huna raha leo, unaumwa? Dada akanitizama akasema, hapana, na mawazo tu, siko sawa. Nikasema, dada, mimi sipendi kukuona hivyo jamani, naomba niambie, labda naweza kukusaidia hata mawazo. Asma akanitazama akacheka akasema, kweli unaweza nisaidia? Nikasema ndiyo dada, kwako nitafanya lolote. Dada akasema, haya tule kwanza basi. Aliongea kwa furaha, tukala tukaosha vyombo wote tukakaa sebuleni. Dada akasema, mdogo wangu, naomba nisaidie kitu. Nikasema sawa dada, kitu gani? Akasema, si unanipenda dada yako? Nikasema ndiyo, wewe ndiyo maisha yangu. Akasema sawa, asante. Sasa dada yako, mimi hali ya ndoa yangu inanikosesha amani. Shemeji yako ana shida na wewe pekee ndiye unaweza kunisaidia kujua ni nini shida yake. Kusikia hivyo, nikameza kwanza mate, nikasema sasa unataka nikusaidiaje? Akasema Nataka umtege mme wangu ategege hadi ulale naye. Nilikuwa kama sijasikia, nikasema abe, sijakuelewa dada. Akasema mume wangu jogoo hapandi mtungi. Sasa nataka kujua ni kwangu tu au kwa wanawake wote ili nimsaidie. Hivyo nasema hivi, nataka umtege mme wangu hadi aingie laini kisha mfanye mapenzi. Mai, huelewi nini hapo? Sikutegemea kama dada anaweza niambia maneno haya. Mimi nikajikuta mate yamekauka mdomoni. Ghafla nikatoa macho. Da Asma akasema, Maimuna, kwani mimi kuna baya lolote nimewahi kukutendea? Nikasema hapana dada. Akasema, sasa kwa nini inakuwa ngumu kunisaidia mwenzako ninapokuwa na shida? Nikasema dada, naanzaje mimi? Wewe na kuheshimu na shem pia, naanzaje mimi kufanya hivyo? Mbona kama sio sawa? Dada Asma akasema, mimi si ndo dada yako na mke wa Roman. Akalitaja jina la shemeji. Nikasema ndiyo. Akasema sasa shida nini? Au nataka nikuchukie? Mimi nimekuleta mjini vizuri tu tuishi, wewe unaanza kunikatalia ombi langu, unataka nikuchukie? Mimi kusikia hivyo na nikikumbuka na kule kijijini, nikajikaza nikasema hapana dada, usinichukie. Sasa mimi sijawahi hayo mambo, naogopa na namuogopa Shemu, hata sio mtu wa kuzoeleka dada. Sasa nitaanzaje dada? Mimi sielewi. Daasma akacheka akasema, hapo sasa tunatembea njia moja. Sikia Mai, kuanzia sasa nitakupa movie kwenye laptop yangu, utakuwa unaangalia jinsi ya kumtega mwanaume, sawa? Na vingine jiongeze. Ai, unaona unavyonona saizi nyuma masharaa, una kirangi cha chungwa na hilo jicho lako sasa litumia, na kila hatua utakuwa unaniambia sawa. Nikasema sawa. Dasima akasema usinifiche kitu na utakuwa unaenda kufanya shughuli yoyote chumbani kwangu hata akiwepo mme wangu, sawa? Nikasema sawa. Alichukua laptop yake akanielekeza namna ya kufungua na akanionyesha kwa kuzikuta hizo movie. Akasema haya, anza sasa hivi na kumtega unaanza leo, sawa? Nikasema sawa. Asma aliondoka na kwenda zake chumbani kwake. Mimi nilibaki na waza, huyu dada ana maana gani? Yaani nimtege shemeji? Sasa kama jogoo hapandi mtungi kwake, mimi atapandaje sasa? Nilijionea maajabu, lakini sikuwa na namna, nilihofia kurudi kijijini. Nilianza kuangalia hizo movie, we, kweli zinafundisha. Niliangalia nikachoka, nikapitiwa hadi na usingizi. Nilikuja kuamshwa na dada akasema yeye atatoka anaenda kwenye chama, hivyo nimwandalie mme chakula cha usiku, watoto ataenda nao, hivyo mimi nianze kazi aliyonituma. Nikasema sawa. Aliondoka, mimi nikabaki napika huku nawaza, sasa hivi nitawezaje? Vipi Shemu akinitimua? Ah, nitajaribu. Nilimaliza kupika nikaona gari ya Shemu inaingia, nikaenda haraka chumbani kwake. Hapo nilikuwa nimevaa gauni langu fupi tu. Nilisikilizia nikamsikia anapanda ngazi. Nikatoa shuka na kuanza kutandika lingine huku nikiwa nimepanda juu ya kitanda. Kwa kigauni changu nilichovaa, basi nilikuwa nimebakiza nguo za ndani tu. Hapo niliacha mlango wazi kidogo. Mimi najifanya naimba, nilimsikia Shemu akisukuma mlango, lakini mimi nikajifanya bizi natandika huku makalio nikiwa nayatikisa hatari. Nilimaliza nikashuka, ndio namuona Shemu sasa anaelekea bafuni, lakini ni kama alisimama hivi. Nikajifanya kustuka na kumsalimia, akasema marhaba. Nikasema samahani, nimechelewa kutandika kitanda. Akasema usijali, nenda, nataka nioge. Nikasema sawa. Nilitoka nikitetemeka, sikuamini hajakasirika. Niliingia bafuni na mimi haraka nikaoga, nikatoka nikapaka manukato, nikavaa nguo ya ndani tu na kanga, nikafunga rubega, nikaenda jikoni na kuanza kuandaa meza taratibu. Nikamsikia Shemu anashuka ngazi, nikarudi jikoni na kuendelea kupanga meza. Sasa maana naye alikaa mezani, nilijipitisha kupanga meza, lakini Shemu alikuwa kimya tu ananitazama. Basi nikimpa mgongo namtikisia sana makalio. Nilimaliza kuandaa kisha nikampakulia na kusema karibu chakula Shemu. Niliongea huku namlembulia jicho. Shemu alinitazama kisha akasema asante. Alianza kula akamaliza akapanda juu kimya. Nilimshangaa huyu Shemu mbona hata astuki. Nilimtumia dada meseji nikamsimulia, akasema usijali, mwanzo mgumu, wewe kila siku iwe hivyo. Kweli nilikuwa namtega sana Shemu, lakini hakuwahi onesha kutegeka. Mimi namwambia tu dada, naye akasema niendelee. Miezi 6 ilipita, Shemu hategeki. Hapo likizo ikafika, dada akamwaga Shemu anaenda likizo kwa mama yake mkoani na watoto. Shemu akasema sawa. Dada akasema endelea kumtega. Nikamwambia sawa.
Alivyoondoka mimi nikasitisha mitego, maana sikuona kama ni sawa. Shemu mwenyewe haoneshi kunitaka. Zaidi nilihisi kudharaulika na nikazidi kujua kweli Shemu mjogo wake apande mtungi kabisa. Dada alivyoondoka, Shemu naye alianza tabia ya kuchelewa kurudi na hata chakula nyumbani akawa hali. Dada alikuwa hapatikani na hakuwahi nitafuta mpaka wiki 2 zikapita. Dada akarudi na Shemu naye akawahi kurudi. Siku hiyo tukala wote chakula cha usiku, tukaagana kwenda kulala. Dada alinifuata chumbani akauliza kama kuna chochote kilikuwa kinaendelea. Nikamsimulia hivyo, akasema au ana mtu nje. Nikasema sijui, lakini dada, mimi nahisi tu Shemu ana shida, labda mtafutie mitishamba au labda mimi nachojua kingine, labda simvutii naona, maana ni muda sasa nimetumia kila mbinu lakini hajawahi onesha chochote. Dada akasema basi tumuache, usimtege tena, sawa, nitajua cha kufanya. Nikasema sawa. Dada alienda chumbani kwake kulala. Wiki ilipita, siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Watoto walikuja kufuatwa na dada mmoja hivi aliyesema wanaenda kwa shangazi yao. Wakaondoka hivyo, nikabaki mimi na dada, maana Shem naye alienda kazini. Mida ya mchana walikuja mashosti wale wa dada. Sasa nikawasalimia. Mmoja akasema, we Asma, una binti mzuri mno, huyu ndo mdogo wako? Asma akasema ndiyo. Mwingine akasema ni mdogo wako wa damu? Dada akasema ni ndugu. Mwingine akasema una moyo kukaa na binti mzuri hivi, jamani, si atakuibia mme? Dada akasema hawezi mdogo wangu bwana. Mimi niliwapisha nikapanda juu. Nilikaa mara nikahisi kitu, nikaona acha nitoke nikanywe maji. Nafika kwenye ngazi nikasikia da Asma akasema, we upwiru utoke wapi? Na mnajua wiki 2 zote nilikuwa kwa mchepuko wangu. Nilishtuka nikusikia hivyo. Mwenzie akasema, sasa kama yule baba watoto wako anakupa raha vizuri, kwa nini usimwache Roman? Maana shughuli hana. Mimi nilishtuka, baba watoto kivipi? Da Asma akasema, we, pamoja na yote mimi nampenda sana Roman na ana pesa sana pia, nimetoka naye mbali. Na achaje huu mjumba na mali zetu kwenda na baby daddy? Ujue baby daddy hana pesa hizo yule. Rafiki yake akauliza, hivi unataka kusema Roman hajui kama watoto sio damu yake? Dada Asma akasema, atajuaje sasa? Hajui wala. Mwingine akasema, watoto hawafanani naye, na kwa nini ghafla jogo wake hapandi mtungi wakati alikuwa vizuri? Dada Asma akasema, hajui lolote bana, we yule hana analojua, ndo maana hata ada analipa. Yaani kuna muda natamani nimwache Roman nikaishi na yule kijana. Yaani wiki hizi 2 zote ambazo nimemdanganya Roman naenda nyumbani, zote nimeishia kukaa na bwanangu huku akicheza na watoto wake wa damu. Kwa hiyo Roman na jogo wake kutokupanda mtungi, mimi namchora tu, hajui mwenzie anapata raha sehemu nyingine, hadi naita maji mma huko nje. Mimi kusikia hivyo nilishangaa mno. Niliumizwa na maneno yale na kujua kumbe da Asma anamsaliti mme wake na hampendi, anapenda pesa zake tu. Lakini mbona mme wake mpole hivyo? Na je, hilo tatizo la jogo wake kutokupanda mtungi lilianzaje? Nilijikuta namuonea huruma Shem Roman, maskini. Hakuwa na maneno mengi yule. Shosti wa dada akasema, we, nakumbuka ulisemaga Roman ni simba kitandani. Shoga yangu, huwa sielewi sasa ikawaje ukamsaliti hadi kuzaa nje. Dada akasema, we naye hivi unaweza kumlinganisha Roman na Felix wangu? Felix msela wewe, na ni kiboko kitandani, na kumbuka yule alikuwa ex tu, niliachana naye sababu ya umalaya wake kipindi kile tunasoma, lakini tulikuwa tunapendana mno na ndio mwanaume wangu wa kwanza. Nilimwacha sababu ya hasira, nikaona nimkubali Roman nipate pesa na maisha tu. Ujue Felix mhangaikaji tu, mission in town, hivyo Roman ndo kila kitu. Shosti yake mwingine akasema, uwe makini, Roman akija kujua atakuua. Da Asma akasema, atajuaje sasa? Kwa mfano vyeti vya watoto vina majina yake Roman. Felix yeye hana usemi, pesa hana, hivyo hana jeuri ya kudai watoto. Anachojua ni kutulia, watoto wake walelewe tu. Shosti mwingine akasema, umewaweza shoga yangu, sijui umepangaje mipango. Dada akasema, Roman yupo hapa kiganjani, amechuma vitu vingi akiwa na mimi, hivyo anajua kabisa akitaka kuniacha ni pasu kwa pasu, japo nahisi ana kimtu nje siku hizi, ngoja nimfuatilie.
Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutupa kisa chake ambacho amekipitia zaidi kwenye maisha yake, na sasa anaishi vyema kabisa na bosi wake ambaye ni Asma.
Je, nini mwisho wa haya yote ambayo Asma anaendelea kumtendea? Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Hazina ya Simulizi na hii ni simulizi ya Maimuna.